Yanga wakiwa wenyeji katika mchezo huu wakiwakaribisha Mashujaa Queens katika mchezo wa ligi ya wanawake Tanzania. Ni timu ndio zinatoka kule ndani hivi sasa naiongoza Yanga katika mchezo huu ambao timu hizi zinapokutana. Ni msimu uliopita timu hizi zilitoka sare ya kufungana bao 1-1 katika dimba la KMC, lakini historia yenyewe ya michuano hii ya ligi ya wanawake Tanzania ilianza msimu 2017 hivyo ambavyo na kuleta moja kwa moja Azam Complex Chamazi muda huu katika kabumbu, mchezo ambao unavuta hisia au unawasogeza karibu wapenzi na mashabiki wa kabumbu kote hapa nchini. Michuano ya ligi ya wanawake Tanzania yenye nafasi nzuri kwenye gamba la kifua, lakini simama imara. Haya, nafasi bado inakuwa nafasi kwa Yanga. Jeaninne, mchezo unaondoshwa. Precious Onyinyechi, ni foul. Mwamuzi anasema itoe kwenye ukingo wa mita 18. Precious Onyinyechi alikuwa anajaribu kutaka kufanya tathmini ya kupita kwa uzuri, lakini Sabina Mbuga anamdhibiti, wakati mlinda mlango Zuhura Mbuma anaweka lango lake katika hali ya tahadhari. Walinzi wanne wanamlinda mlinda mlango wao Zuhura Mbuma. Winket na jaza ngule ngoma ndani ya nyavu. Yanga wanaandika bao la kwanza. Ni kama ambavyo vipimo vilionyesha kwamba si sehemu salama kwa upande wa timu ya Mashujaa Queens. Yanga wanatangulia, na ndipo ambapo ilipopelekwa kule kule mpira ambao umekwenda kwenye nyavu. Mojawapo ya wapigaji wazuri kabisa wa mipira ile ya adhabu ni namna ambavyo alivyomchungulia mlinda mlango Zuhura Mbuma. Mabao matano, mpira unawekwa kwenye nafasi nzuri na kwenda mpira ule nje, kwa goal kick. Anaweka kona maridadi na kwenda tena huku, lakini anapangua goalkeeper Zuhura Mbuma. Jeaninne Mukandayisenga, Mundayisenga Jeaninne, mchezaji wa zamani wa Rayon Sports ya kule Rwanda, ambaye tangu kujiunga kwao anafikiria aina ya upigaji Precious, lakini kona. Jafari Asha anawekwa kona maridadi kule, anacheza ngoma ile. Winket Kinyua pigwa mpira maridadi, Jeaninne, goal kick. Ukimwangalia namna ambavyo anavyocheza unaweza ukadhani soka ni mchezo rahisi sana, na huenda ikawa kila mtu anaweza kucheza. Aliuangalia tu ule mpira na akaangalia pia vipimo vya mlinda mlango Zuhura Mbuma amekaaje pale langoni. Veronica Mapunda anakataa ile kwenye nafasi nyingine na kula nguzo, la haula, pelekwa mpira kwenye njia, nafasi ile, gol! Jeaninne Mukandayisenga anaweka bao lake la sita katika ligi ya msimu huu. Ni moja kati ya bao ambalo limetawaliwa na utulivu, linakwenda kuamsha shangwe kwa wapenzi na mashabiki wa timu ya Yanga. Na nilisema ukimwangalia tu unaweza ukadhani kwamba staili yake ya uchezaji wake ni kama vile soka ni mchezo mwepesi sana. Alikuwa tena katika hali ya utulivu kwenye ukingo ule wa mita 18, upande ambao kamchungulia tena kwa mara nyingine goalkeeper Zuhura Mbuma amekaa vipi, na anaweka ule mpira kwenye nyavu, anawatanguliza tena Yanga kwa bao la pili. Haya, mpira ni mapumziko, dakika 45 za kwanza zinakamilika. Jezi nambari 27 Joyce Mesha, unawekwa mpira mrefu na kwenda kule, bado anacheza goalkeeper, anaendelea kuwa na msukosuko katika lango lake. Wakati awali nimekufahamisha kwamba namna ambavyo ukiangalia anakataliwa, bado unapigwa mpira, unachezwa kule, bado unamtia msukosuko, inawekwa tena, mpira unakwenda nje na kwa goal kick.
Mara nyingine tena alitaka kumsabahi goalkeeper Zuhura Mbuma, ulimpoteza ule mpira ukagonga nguzo ukarudi tena kiwanjani na kufanya lango la timu ya Mashujaa kuwa kwenye wakati mgumu. Kumbuka hii ni ligi kuu ya wanawake Tanzania bara. Wanarudisha nyuma kwa hali ya utulivu, lakini pia kwa tahadhari. Jeaninne, bao la tatu, bao la tatu, anapiga msumari mwingine na kuwaangamiza kabisa Mashujaa, huku mambo yakiendelea kuwa kombo kwa Mashujaa Princess. Na majuto, alichukua mpira katikati ya walinzi wawili wa timu ya Mashujaa, Sofia Aziz na Zubera Mbwale. Hawa wote wameshindwa kumdhibiti Jeaninne Mukandayisenga, mshambuliaji hatari na mmoja kwa mshambuliaji mmoja kwa walinzi wawili. Naam, Zainab Mohamed mwenye uwezo wa kumiliki mpira. Igwe anaona Uzomaka, Igwe anaona aheli ya lawama kuliko fedhea. Yawezekana kabisa fikra na mawazo yake kwamba pale mpira umeshakaa katika mikono yake, lakini akajikuta anaufanyia hajizi, mwisho mpira unakwenda ndani ya nyavu. Wanaamua kupigia mbali sasa Mashujaa baada ya jaribio lao la kwanza kufanikiwa. Haya, Jeaninne, nafasi nyingine, Jeaninne, bao la nne. Lakini katika mchezo huu hili ni bao lake la tatu, ni bao la tatu linaendelea kurejesha furaha kwa mashabiki, wakianikiza kwamba bado wanataka bao moja zaidi ili waandikishe hamsa. Makosa ya walinzi wa timu ya Mashujaa Queens yanapeleka furaha, lakini uwezo wa mshambuliaji wa timu ya Yanga Jeaninne akitumia akili nyingi na utulivu kwenye eneo la wazi la ufungaji
Goal kwa Yanga Princess.
unafanya kuwa kwenye njia. Wanatafuta bao sasa Mashujaa, inaombwa huku bado anacheza goalkeeper Zube. Waligongeana vizuri, wakacheza kandanda safi na kumwacha katika nafasi nzuri ya kufunga Patricia Salum aliyepiga mara ya kwanza na unajibiwa tena, unakwenda nje na kwa ni goal kick. Walivyomsahau, lakini ameshindwa kuwa na ule umakini wa kuona nafasi aliyoachwa inastahili kujipanga vipi. Mpira ule umekwenda nje, walikuwa wanatafuta, lakini mpira umekwisha. Dakika 90 za ligi ya wanawake Tanzania bara baina ya
Dakika 45 za kipindi cha pili zimetamatika kwa matokeo.
Yanga akiwa mwenyeji dhidi ya Mashujaa. Yanga Princess 4 Mashujaa 1.